Bana, call me Avri Kiboko Mabisho Simba Camp. Jeje Mr. Koro. Uwe ndo wa ubavu malikia, jimbo lipo wazi nyenyekea, tamupele mende nikande, andaze tungoma za ubembe mame, mise ahele mangeni navoonda ewe. Haye navoonda ewe. E bana, tukutane kwa YouTube yangu mwezi huu, mwezi wa kwanza, kuna bonge la nyimbo linakuja, mjiandae sana.
Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha ni behind the camera. Ebane, relax. Kwa sasa hivi tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, unamwelewa fresh, anaitwa Avri Simba ambaye ni boy fulani hivi amazing, mwenye sauti kali sana, unamwelewa vizuri. Ebane, kazi zake zina trend sana kitaani, unamwelewa fresh. Kuna kazi moja inaitwa Jayo, lakini pia kuna kazi ya Koro. Kama hutuisikiliza leo, utasikiliza baadaye tu, au sio mwanangu? So kikubwa tu fanya kama unakaa hapo hapo, kwa sababu stories zitakuwa ni nyingi sana na ambazo ni za msingi kwa ajili yako wewe shabiki wa mziki wa nyumbani, au sio? Ebane, tuko na picha ni behind the camera, story kibao na Avri Simba. Bosi, mambo vipi?
Ah, salama brother, vipi hali?
Fresh, uko poa?
Namshukuru Mungu ana bless kabisa brother.
Mishe fresh. Aisee, hongera sana, kazi zako zinafanya poa bro.
Asante sana.
Nime experience kazi moja kwa sababu kazi za Avri Simba sasa hivi hauwezi ukapitisha siku bila kuisikiliza bro.
Asante sana.
Mimi najiuliza sana, sijui umekuja kiutofauti namna gani. Aisee, hongera sana.
Asante.
Kwanza kabla ya kuzungumzia kazi zako, tutazungumzia kwanza management yako. Before awali ulikuwa unafanya kazi na Two Fighters, lakini baada ya hapo ukasign kwa BM baba mzazi, lakini muda mfupi uliopita tukaona kama umemute hivi, mpaka sasa hivi hatuelewi unafanya kazi na management gani, na ukizingatia pia wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnaaminika sana katika kufanya video kali, so unafanya kazi na management gani?
Ya, kwa sasa hivi namilikiwa na brother fulani ambaye anaitwa Msema.
Msema.
Ila nimesainiwa kwa lebo fulani au tuseme kampuni fulani.
Yeah.
Kuna mimi, kuna New Light Band ambayo imesimamiwa na mablaza watatu ambao wanaitwa, kuna Gabriel, kuna Juma Mboto na Isaac.
Oh yeah. Yeah. Okay. Okay.
Ya, ila hiyo lebo ipo msanii yoyote yule ambao au mabosi wanamuona wanaweza wakamuita ili watoe hela za kushuti video au za kurekodi audio waiposti kwenye channel yao ambao wao wanaijua.
Yeah. Okay.
Kwa ni kama vile kampuni au kwa njia nyingine tuseme ni lebo.
Oh yeah. Ni lebo.
Kwa hiyo inanisimamia kwa sasa hivi na
So unapozungumza kuwa inakusimamia, ina maana hakuna ile channel ambayo inaandikwa Avri ni wao ndo wanaimiliki.
amna ile ni channel yangu ambayo inamilikiwa na mimi na bosi wangu Msema.
Okay.
Kwa ndio hivyo nilikwambia kuwa namilikiwa tena au nimesaini mkataba na kampuni ambayo inaitwa After All Brand.
Oh yeah.
Yeah.
After All Brand.
Yupo mimi na New Light Band.
Okay.
Yeah.
So unaposainiwa hapo, mkataba wenu umeendaje kwa upande wa kuposti zile ngoma? Kwa mfano unapozungumza kuwa wao wanamiliki channel fulani ambayo wasanii wote wanakuwa wanahusika. So kwa upande wako itakuwaje?
Kwa upande wangu nitajua nitakavyokuwa nafanya. Cause mkataba mimi nao ni kama kwa mwaka tunaweza tukafanya nao video 2 au 3 kabisa.
Okay. Okay. Oh yeah. So unapokuwa video tatu ina maana mkataba hautokulazimu wewe kutokuposti kwenye channel yako ya Avri.
Ni kama vile Alikiba. Alikiba yupo King Music ila yupo kwenye nani Rocky Star.
Okay. Rockstar.
Ni kama hivyo yani.
Okay.
Unaweza ukawa kwenye nani After All Brand, lakini upo na management ya nyingine yako ambayo unaweza ukafanya nani kazi yako, project yako, afu ukaposti kwenye channel yako.
Kwenye After All Brands. Okay.
Yeah.
Poa poa. Katika hilo pia tutazungumzia kitu kimoja. Kwanza kuna issue moja ya Director Wolf. Mlikutanaje na Wolf?
Wolfu kwanza kabisa nilianza kukutana na Wolfu kipindi fulani tunashoot nyimbo yangu Ya Chutama.
Chutama ya.
Ndo kipindi cha kwanza mimi kukutana na Olf. Kwa maana ya mwenyewe ndo alidirect ile nyimbo.
Featuring Grand Music.
Kwa tabia yake na kwangu zikamechi, tukaelewana mapema sana.
Okay.
Na chengine tukakuja kukuta wazee wetu sisi, babangu na babake ni watu ambao waliishi sehemu moja.
Okay. Walizoeana sana.
Kwa ikawa hivyo yani. Tukaelewana, tukawa marafiki yani.
Okay.
Kama hivyo ya.
Ya kwanza before nilitanguliza kuzungumza kuwa ngoma ya Koro au Jayo ni moja kati ya ngoma ambazo mimi binafsi nazisikiliza sana mitaani.
Asante.
Kama leo hivi nimeshaisikia tayari.
Asante.
So unafikiri siri yako ya mafanikio ni ipi bro? Maana naona umekuja kitofauti.
Kujituma. Kujituma blaza, kujituma.
Kujituma.
Kabisa.
Ah, I say. Kwa sababu Avri ni kama umekuja kitofauti bro.
Kabisa, kabisa. Tuseme kujituma. Yeah, kila kazi inaomba kujituma. Yeah.
So walio wengi unapoona msanii anakulinganisha na msanii mwingine, kwako haraka haraka unachukulia vipi?
Ni kitu kizuri kwa maana kulinganishwa na msanii mwingine inaonyesha ni kiasi gani umekua.
Oh yeah.
Kwa hiyo niweze nikasema ni kitu kikubwa. Yeah.
Okay. Walio wengi wanazungumza kuwa kutokuweka mahusiano yako public, hiyo inaashiria kuwa wewe sio mwaminifu kwa mtu ambaye unatoka naye. Kitu kama hicho wewe unakiamini?
Hamna, sikiamini. Anyway, ninaweza nikaongea kuwa yeah, inawezekana, ila siamini sana kwenye kusema mimi sio mwaminifu kwa mtu wangu nini, au ndo kwa maana au niseme nikionesha public ndo kuonesha kuwa mimi niko mwaminifu kwa mpenzi wangu.
Okay.
Yeah. Kama
So kwa upande wako unaweza ukajaji vipi?
kujaji
Na inamaanisha kwa mfano tuchukulie Alexander. Inapokuja issue ya mahusiano lazima nimtaje yule ambaye pengine natoka naye. Cause mimi ni mwaminifu kwake.
yeah.
Unaona bwana? Sasa inapokuja kwa watu wengine utakuta unamuuliza vipi sasa hivi uko na nani? Utakuta lazima mistari inakuwa kutosha. So unaamini kitu kama hicho kinaweza kikao kinaashiria kuwa mtu sio mwaminifu?
Inategemea blaza, sijui nitaweza nikasemaje hapo.
Inategemea. So kwa upande wa Avri unatoka na nani?
Kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano, ila siwezi nikaweka mahusiano yangu sasa hivi public.
Oh, yupo kwenye mstari ule ule. Upo kwenye huo mstari. Da, kwa sababu pia waga inaashiria labda kuna wengi ambao uko nao alafu unahofia nikimtaja huyu huyu hapa atapaniki. Hicho hapo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya wewe kutokuweka public.
Hamna blaza.
So nini?
Kifupi niseme muda ukifika nitasema.
Ndio kifika.
Kwa upande wangu mimi.
Ukishamaliza malengo kwa wale wengine au vipi? Au vipi? Maana endapo ni mmoja unakuwa mwaminifu tu kwa kumtaja bro.
Hamna. Kabisa, naelewa. Anyway, siwezi nikamtaja sasa hivi.
Yeah.
Nitamtaja siku ipo. Nitamtaja ya.
Yeah. Ni wa hapa nyumbani au ni wa nje?
Mwenyewe. Da, sijui.
Wapo wa nje na wapo wa ndani. Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Avri. Kama kawaida tunazungumzia kidogo kuhusiana na mahusiano ya Avri. Kama unavyoelewa, mara kwa mara zinakuwa ni tetesi tu, hatuelewagi, au sio bwana? So kuna kitetesi fulani kilitrend sana kuhusiana na vijiclip fulani ambavyo vilionekana kati yako na Mchina the Boss. So kulikuwa kuna chemistry gani kati yenu?
Mchina ni rafiki yangu, ni best tu.
Oh yeah.
Ya, nilikuwa na promote nyimbo yangu ya Koro, ndo nikafanya naye ile clip. Ni kama vile ka challenge fulani ndo nikakapost, watu nini wakafikiria vibaya.
Yeah.
Ya, ila tu ni best friend.
Koo hautoki na Mchina kabisa.
Kabisa blaza.
Lakini unavyotizama Mchina anafiti vigezo vyako eh?
Mchina ni mwanamke mzuri.
Yeah.
Kumpata Mchina ni kitu amazing sana ya.
Ni kitu amazing. Kwa hiyo unaweza ukatamani kuwa naye. Unaweza ukatamani kuwa naye.
Sio kwa mimi tu, tuseme kwa kila mwanaume ambaye anakamilika. Mchina ni mwanamke anavutia kwa kila mwanaume.
Anavutia. Oh yeah.
Yeah.
So labda Mchina akakuandikia, bro Avri, nimeona interview. Ha, niko tayari. Unaweza ukaenda naye.
Yeah.
Unaweza ukaenda naye.
Nimeshasema nipo kwenye mahusiano. Yeah, kwa yeye sasa hivi hamna.
Bado. Okay.
Yeah.
Lakini mara kwa mara waga unamtamani sana Mchina. Maana Mchina ni mtu ambaye ana brand, of course tunaona picha zake mara kwa mara, ana fiti sana.
Ni mwanamke mzuri. Yeah, ni mwanamke mzuri. Anyway, yeah.
Okay. Okay. Pia tuzungumze kwanza kuhusiana na issue moja. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekiandika hapa. Issue ya kwanza nizungumzie utofauti wako na wasanii wengine. Wewe waga unauona uko wapi?
Utofauti.
Yeah.
Utofauti kama vipi kwanza?
Kwa sababu siku hizi umekuja na jina lingine unajiita Simba ya Camp. So kwa nini wewe uwe Simba wengine wawe sijui nilinganisha na nini? Kuna Bubu, kuna Baba Mbochi, kuna yani wapo wengi, kuna Tiger, vitu kama hivyo. So kwa nini wewe uwe Simba?
Yeah. Nafanya vitu vikubwa ambavyo Simba huwa anafanya.
Okay.
Kwa nikaona nichukue jina la Simba nijipe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Yeah, kuna takwimu nyingi ambazo zinaonekana katika mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanakulinganisha, wapo ambao wanakuchukulia kama vile mmoja kati ya watu ambao walikupush ni Nyagomani katika ngoma ambayo ulizungumza before Chutama. So unapoona mtu anakuzungumzia kuwa Grand Music ndio ilipush Ave Simba, kwako sentence kama hiyo unaichukulia vipi?
Naweza nikasema kuwa wanakuwa wanakosea.
Why?
Cha kwanza, Grand Music mimi hajanipush. Kipindi na shuti nyimbo ya Chutama, mimi na Grand Music tulikuwa bado tupo the same wote.
Yeah. Kwenye level moja.
Moja kabisa.
Okay.
Tatizo ile nyimbo, wewe unanijua mimi ni Ave Simba.
Yes.
Sinaga kitu kibovu cha kwanza.
Oh yeah.
Kwa nikikutana na mfano na Grand Music, wakikutana show ya Grand Music na Ave Simba, hicho kitu ambacho kitatangazika kitatumikwa hapo lazima kiende.
Yeah. Oh yeah.
Kwa watu ambao wanasema hivyo wanakuwa wanakosea. Kwa kipindi hicho kweli nilikuwa bado sijawa sana Ave Simba, ila nilikuwa nimeshapewa nani jimbo fulani kabisa kule yetu ile nani tuseme
Haujatoboa kibao ya. Upande wenu kule ulikuwa ushateka jina.
lote ni mimi. Kwa unakuta mtu anakuja kusema eti Grand Music ndio imenipush.
Yes.
Mimi hicho kitu huwa nakikataa sana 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 sana, kwa maana kipindi hicho sote tulikuwa bado tunachoka ile mbaya. Kwa siwezi siamini kwa hilo yani. Ni wanaongea kwa siwezi nikampangia mtu sijui eti ongea hivi no, yeah.
Uamini. Okay.
Kabisa.
So ishagawahi kutokea kwa upande wa Ave Simba kufikiria kuja na kitu kama vile lebo au kama vile band?
Ya, ila kufungua lebo au kufungua bendi inaomba nani hela.
Oh yeah.
Ya, sio mambo ya kukurupuka, ni mambo ya kupanga. Kwa niseme Mungu akibless lazima iwepo.
Yeah.
Kwa nafikiria hilo kitu. Ya, kabisa.
Unakifikiria hivi? Kuna ishawahi kutokea labda kuna msanii yeyote ambaye unamuona anaimba kwenye brand zingine alafu ukaona da, huyu hapa akiwa karibu yangu naweza nikatembea vizuri hivi?
Kwa msanii yupi?
Tuchukulie kwa brand zingine ambazo zinafanya kazi hapa nyumbani, alafu ukamuona huyu hapa nikimix vocal zangu na zake zinaweza zikaenda vizuri.
Tukafanya kitu kikubwa.
Yes, ni nani?
Wote wote. Ya, naweza nikasema baadhi ya wasanii wengi tunafanya.
Lakini nani ambaye ana fit?
Kwa hiyo nimtaje tu mmoja.
Yes, ambaye unaonaga da, huyu hapa nikifanya naye kazi lazima kazi inaweza ikaenda fresh.
Huyu hapa tukifanya naye. Rock Nation.
Rock Nation.
Yeah.
Rock Nation anaweza akafiti.
Kabisa.
So Rock Nation sasa hivi anafanya kazi K-Boys Music.
Yeah.
Haraka haraka unaonaje taswira yake pale K-Boys Music?
Mwanangu da. Yaani tuseme mwenyewe siwezi nikamwingilia kwenye maamuzi yake.
Yes.
Yeye mwenyewe alijiona pale yupo sahihi kwenda KB Music, ila mimi kama rafiki yake niliona kama vile alifanya vibaya.
Oh la la.
Kusaidia.
Yeah.
Niliona kama vile alifanya vibaya kwa sababu alikuwa ameshasimama, jina lililo lilikuwa imeshamfuata.
Yeah.
Yeah. Na angetulia tu. Najua hata manage tatizo alienda kule kufuatana na management, lakini ni msanii mzuri Rock hawezi akakosa management akijitafutia.
Okay.
Yeah, alifanya kwa uharaka.
Okay.
Ila ni vizuri aende.
So kwa upande wako unaweza ukamkaribisha katika timu yako.
Na wish iwe hivyo.
Na maana kwa mfano tuchukulie Rocky akapenda da nijiunge na AVRIIH tu tunafanya kazi pamoja. Unaweza ukamkaribisha.
Ya, naweza kabisa.
Chapu tu. Chapu tu. Ah, Rocky, fursa. Fursa hii hapa. I say. E bane, sawa, kuna issue nyingine ambayo mimi nafikiria itakuwa ni vizuri kama ukiweka poa. Hivi una project gani ambazo unazifikiria kwa muda mfupi ujao?
Project nyingi, si unataka kumaanisha kazi?
Yes.
Kazi zipo nyingi, zinakuja ni nyingi. Watu wawe makini kwa kupata vitu vyangu ni vikubwa. Ya, sitoongea sana. Kazi zenyewe zitajionyesha hapo baadaye.
Zitazungumza.
Ya.
Okay.
Kabisa.
Poa, ambia mashabiki neno la mwisho.
Niseme nawapenda sana, tena sana.
Oh yeah.
Ya, wale ambao hawanijui kupitia TV ya Alexander TV huwa wanaitwa AVRIH.
Okay.
Facebook unaitwa kwa jina la AVRIH TZ.
Yeah.
Instagram official AVRIH, YouTube AVRIH Simba.
Okay.
Yeah, asanteni sana.
Yes bane, kama kawa tulipiga story na AVRIH, a boy fulani hivi ambaye anakuambia kuwa management zimekaa kibabe zaidi. So kikubwa tu fanya kama unakaa tuned kwenye channel yake ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la AVRIH Simba, au sio mwanangu?
Kabisa bwana.
So kikubwa tu fanya kama unakaa pale pale, kwa sababu magongo ni mengi sana ambayo atadondoka pale muda si mrefu. E bane, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional update.